Umewahi chokozwa na mtu ukafeel like kama ningekuwa na uwezo, maybe kando na sheria, ningefanya kitu ili huyu mtu asiwahi rudia tena? So mi nilipata wajamaa wako serious kusoma hii banner ya nini ya kuadvertise mambo ya circumcision of boys. Unajua tuko karibu Dec. So and then nikawapata wako serious kusoma, nikawauliza, "Hey manze, mko aje? Mko serious aje kusoma hiyo advert? Ni kama nyinyi ni clients." Walinipeleka mbio na ni town. Sasa hapo makosa yangu iko wapi? Hizi kama saizi mimi nikipata kuna crusade inatangazwa, ninaweza simama hapo kusoma. Sasa juu niko interested, hao wasee walikuwa wanasoma ndio nini? Na walikuwa serious mpaka wanajaribu kuangalia venue ni lini, iko wapi, wanajaribu mpaka kuulizana, unaona kama ni pesa ngapi wanalipisha. Anyway, let's put that aside kidogo. Kuna kitu nilikuwa nataka kuuliza, but these are very serious. Now this is jokes aside, eh? We all know that the doctors na hii wale watu wako in the medical field aki waniambia seriously, hii kitu inakuanga inanisumbua and then nasahau kuuliza. Sasa juu saizi nimekumbuka, niulize saizi. We all know daktari mwenye anashughulika na kujifungua kwa kina mama anaitwa gynecologist. We all know daktari mwenye anashughulika na meno anaitwa dentist. Mimi naombaga kujua cause daktari mwenye ana circumcise boys, he must be having a name, eh? Like you can't tell me ati anaitwa tu circumciser ama okay, hebu niambieni please, anaitwa aje jina yake sasa? Because that is a very important job. In fact, I think second to gynecologist, hiyo ndio ya maana zaidi. So hebu tafadhali mtu ajitolea niambie anaitwa aje, hiyo scientific name ama whatever.